Kwa mara ya kwanza kabisa kwenye sehemu ya viwanja vya mazoezi hapa kwenye uwanja wa Amaan pembeni kidogo, ambako kumbukumbu za Azam Football Club kwenye mchezo wa mwisho ni ushindi wa goli 1-0 mbele ya Chipukizi na kufikisha alama 4 ambazo zinafanya waongoze kundi la kwanza au zinafanya tuongoze kundi la kwanza. Tushatambulisha mchezaji wa kwanza, huyu ni mchezaji wa pili na ni mlinda mlango kutoka Sudan, El Merreikh, na ni miongoni mwa taifa ambalo kwenye timu zake ambazo ziko juu, nafasi za juu, El Merreikh ni miongoni mwao, ikiwa na watani wao Al Hilal na wengine ambao umewahi kuwasikia. Sasa Azam Football Club kama ambavyo zimewahi kuwa kumbukumbu nzuri kwa CJ Pascal Wawa na El Merreikh, wakati huu ni zamu nyingine na mlinda mlango Mohamed Mustafa. Salamu alaikum.
Alaikum salam.
You good?
I am good, alhamdulillah.
How do you feel to be here?
I feel very happy from come to Tanzania.
Okay.
Yeah, alhamdulillah.
You met your teammate today. You had your first training session. How is your experience?
Yeah, I feel good because I come to Azam, big team to in Tanzania. I'm happy to play with him. I keep all my power for team, inshallah.
Mlinda mlango wetu mpya Mohamed anatoka El Merreikh ya Sudani na si mzungumzaji mzuri sana wa Kiingereza, lakini akaona asiwanyime uhondo wa kile ambacho amekuja nacho. Kikubwa zaidi amezungumza kwamba kama watafanya kazi timu ikiwa pamoja, malengo ya kufanya vizuri yapo, lakini yeye mwenyewe binafsi atahakikisha kwamba anapambana kwa nafasi yake kuhakikisha kwamba anaweka nguvu na kuona kwamba ni jambo gani anaweza kulikamilisha na timu kwa ujumla ili kutoa vile vyote alivyokuwa navyo. Mohamed, one last word. Have you catched any Swahili word so far?
I don't know.
Mambo?
Mambo. Yeah, mambo.
Oh, that?
Yeah, only this mambo.
Zanzibar? Oh, okay.